Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu Jifunze Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa leo tunatazama hadithi inayozungumzia al-istiqamatu bil-Islam, kuwa na msimamo katika dini yako ya Kiislamu, katika vitu ambavyo kwamba Muislamu yatakana awe navyo ni al-istiqama, kuwa na msimamo. Watu wamebadili dini kwa ajili ya tumbo, njaa, maisha magumu, akaona acha amfuate njia ambayo kwamba si sawa. Mtu huyo hana istiqama. Watu wamepata mitihani na balaa, haya nakwambia ya duniani yako, mtu ameacha Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametunasihi tuweni na msimamo katika dini yetu, kwa sababu ni dini ambayo ni ya haki, ni dini ambayo kwamba iko sawa. Kwa nini Mtume atuambie suala la istiqama? Kwa sababu kuna watu roho zao ni nyepesi, kuna watu roho zao ni rahisi sana kudanganywa na kuuza dini yao. Huyu sahaba alikuja mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni Ubay Abi Amru, wengine wanasema ni Abi Umrata Sufyana ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah. Nilikuwa ni tabia Mtume kutoa nasaha kwa masahaba. Huyu alisema, nilisema kumwambia ewe Mtume wa Allah, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahad, naambie neno lolote katika Uislamu, neno ambalo kwamba sitomuuliza yoyote ila wewe Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul, sema, amantu billahi, nimemwamini Allahu subhanahu wa ta'ala, thumma istaqim, kisha ulingane sawa, kisha uwe na msimamo katika ibada, uwe na msimamo katika amri za Allah, uwe na msimamo katika dini yako. Thumma istaqim, sema nimemwamini Allah, kisha ulingane sawa. Leo wangapi Waislamu lakini hatuna istiqama katika ibada. Swala zetu ni shaghala baghala, tukitaka twaswali, tusipotaka tuswali. Wangapi katika Waislamu hatuna istiqama katika kuamiliana vizuri na majirani zetu, katika mambo mengi ya khairati hatuna msimamo. Leo wafanya, kesho na wacha. Uislamu kama Uislamu ama Uislamu kama dini, Mtume kulingana na mafundisho yake ametuambia kul amantu billah, maadamu ushamwamini Allah, thumma staqim, kisha kuwa na msimamo, lingana sawa katika ibada, katika maamrisho. Ni nasaha ninayotoa kwangu mimi na mtizamaji, tuweni na msimamo katika dini yetu, tuweni na msimamo katika maamrisho aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakapokuwa na msimamo tutapata mwisho mwema. Tutakapokuwa na msimamo tutapata radhi za Allah. Tutakapokuwa na msimamo tutaingizwa peponi bighairi hisab. Mola tujalie tuwe na msimamo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.